Hi guys, hi guys. Once more, welcome to my YouTube channel. Eh? Welcome to my YouTube channel. Make sure you like, comment and subscribe as we continue guys watching. And today niko hapa by the way, niko na vita kali sana. Niko na vita kali sana. Wambui wakiwa na kina Elvis, niko na vita yenyu kali kabisa. Hmm? Niko na vita yenyu kali kabisa. Hmm? Na si mimi peke yangu, najua pia mafans wako hapa. Wako na vita pia cause ile kitu ambayo naona ikiendelea si kitu mzuri. I must talk the truth. Lazima niseme ile kitu ambayo inafaa cause ni vizuri sana viewers wenye wana view what is happening on the ground, eh? Pia wanafaa kuwa satisfied, eh? Kama viewers watosheke kuwa pia wao at least wako sawa, na tusipotengeneza saa hii itakuwa labda hatukusema isitengenezwe, lakini sasa ni vizuri at least niseme itengenezwe ndio at least irekebike mara moja. Headlines zenyu, kwa nini jamani, mbona mnatesa viewers hmm? Wambui kina Elvis kwa studio, mbona mnatesa viewers? Headlines hazipelekani hata kidogo. Viewers watawatch kila kitu yenye inaendelea yenye mnaposti pale. Just try to rectify hizo headlines zenyu tu, jaribuni sahihi. Ile kitu yenye iko hapa saizi, na nataka kurudia kwa sababu nilikuwa nimeshasema tena, ile kitu yenye iko hapa saizi yenye inaumiza sana ma viewers, ma fans ni ya kwamba ile kitu ambayo wanataka kuona sio yenye wanapata. Ile ambayo wameona kwa headline, sio yenye wanapata kwa real video. At least try that cause saizi kila mtu anangojea kusikia Senior Dave ako namna gani. Kila mtu anataka ajue Senior Dave nini inaendelea, cause last time it was Dante, hmm? Some fans waka hate Dante kabisa, wakasema Dante kwanza unaweza fanya kitu kama hii. Ndio tunajua Senior Dave amesaidia Dante kabisa mpaka kwa masomo na kila kitu venye amemsaidia, lakini kwa kupitia kwa hiyo headline, wengine walikuwa wameshaanza kumhate Dante, unaona, walikuwa wameanza kumhate Dante kwa sababu ya hiyo headline ambayo ilikuwa pale, kwa sababu what was on the headline sio chenye kilikuwa kwa reality on the ground. Haya, imekuja tena kwa huyu Champe, imekuja kwa Champe tena. Champe inasemekana yeye ndiye amefanya hii mambo, ako involved katika hii kesi ya nani ya Senior Dave. Tena ikikuja kwa ground iko totally different, hmm? Iko totally different. Sasa hiyo kitu imekuwa ya kuumiza tu kabisa, imekuwa ya kuumiza tu kabisa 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 kabisa. That's why I'm here na niko hapa, sijakuja mimi siwezi sema ati oh, ati nimekuja ati kwa nini kwa uzuri ati ama nini. Nimekuja kwa ubaya kwa sababu ya hiyo issue, nimekuja kwa ubaya kwa sababu ya hiyo issue. Sasa saizi kuna ingine ambayo mmeweka ya staffs ambayo mnasema tu oh, Senior Dave staffs is in danger after hot sanitization DCI Fred cook, of course, DCI Fred cock the gun. Try to work on your headlines. Fans are ready to watch everything that is happening on the ground because wanangojea kusikia the whereabouts of Senior Dave. Tunapenda Senior Dave tu kabisa, and that's why tunakaa makini tukingojea kujua Senior Dave anaendelea namna gani. Hmm? Nataka kushukuru sana DCI Fred. DCI Fred, thank you so much kwa kukuja kwa ground, kukuja kujua chenye kinaendelea kwa ground kwa sababu ya ndugu yako Senior Dave. Ile upendo ambayo uko nayo DCI Fred, may the Lord continue blessing you. Penye umeanza umeshikilia Senior Dave ni pakubwa sana, penye umesaidia Senior Dave ni pakubwa sana, na bado saizi mpaka unazidi kumshikilia. Vile umekuja hivi, at least nasikia moyo wangu umeanza kutulia tulia, kwa sababu najua kwamba ukiwa kwa ground mambo yote itakuwa sawa. So keep up hiyo kazi yenye unaona umeanza, shikilia hapo. Tunataka kuona Senior Dave atokee akiwa mzima na buheri wa afya. Hawa watu hawa mastaff wote wenye kwa ground, make sure you sanitize them. Angalia hawa watu wote wa sanitize, ujue cause unajua hakuna kuamini mtu, hakuna kuamini mtu hata kidogo, hakuna hata kidogo. So make sure you sanitize these people kabisa. Kitu ingine, na nilikuwa nimejaribu kusema pale awali, na nilikuwa nimesikia kuhusu pia hiyo ambayo akiguzia hiyo kitu alisema ati huyo former boss wa Alice alikuwanga amepigia Senior Dave before Senior Dave kidnapiwe. So itakuwa ni vizuri on the other side, DCI Fred, try to track hiyo namba ya huyo mama. Si hiyo namba iko kwa hiyo simu, try to track hiyo namba ya huyo mama Ujue huyo mama ako wapi, at least apeane information yake vile iko. The same to huyu mama mwingine wa huyu nini, huyu askofu huyu sijui ni nani, father huyo father mwenye alikuwa analala kwa studio ya Senior Dave, pia yeye aangaliwe, aseme vile kitu inaendelea, ile ripoti yenye ako nayo about this matter. Kitu ingine, mimi saizi I'm talking about facts. Sasa naongea about facts. Naongea about facts. Siongee kuhusu kitu ingine. It is only facts. Kitu ingine ambayo nataka kuzungumza, huyu Champe, na ni vizuri sana mnisikilize ambazo hizi mambo ambazo najaribu kusema hapa. Mnakumbuka Champe alipigiwa wapi? Aliumiziwa wapi? Ilikuwa usiku, hakuweza kuona wenye walimuumiza. Mnaona? Na wakati alikuwa amefuata Senior Dave ndio akuja aumizwe, hiyo destination yenye alikuwa, try muangalie huyu Champe, at least ajaribu kuambia wao watu walimpigia wapi, mjaribu kufanya follow up kupitia hapo penye Champe alipigiwa. Hiyo pia inaweza saidia on the other side, inaweza saidia on the other side tena pakubwa sana. Na Champe, wacha kulialia hapo kama sijui nitasema ni kama nini, unashinda ukilialia hapo. Okay, hatukatai. Unasema okay, tunajua umeumia, lakini sasa hiyo mikono inasema imeumia, ndio tena hiyo mikono inakuja kufunga tai huku jua tunataka kujinyonga. Champe? Yaani mikono imeumia, lakini inapata nguvu ya kufunga tai kwa roof, ati unataka kujinyonga. Wacha hiyo ujinga Champe bwana, stop that nonsense. Senior Dave ako sawa, ako sawa, hakuna mwenye amemuumiza Senior Dave. Senior Dave ako sawa. Hiyo tabia hiyo nataka kwanza hapo ashindwe ukilialia hapo kama mwanamke hapo hivyo wote. Wacha hiyo tabia, wacha hiyo fana. Hiyo na kucondemn kabisa. Stop that. We know you are in pain. Na hiyo pia tunajua unalilia Senior Dave, lakini wacha hiyo kushinda ukilialia hapo hivyo. Sasa hiyo unafaa ni kushukuru Mungu. Naomba Mungu atusaidie kwa sababu ya hii mambo yenye inaendelea, na pia keep Senior Dave safe mahali penye yako. Hmm? Mara hujainuliwa uko chini umepiga nduru, umeinuliwa uko kwa mikono umepigwa nduru, sijui nini umepiga nduru, sijui wapi nduru. Sasa how will we help na hizi nduru? Hmm? Champe, wacha kulialia ovyo ovyo hapo bwana, wacha kulialia ovyo ovyo hapo. Na hata umeambiwa mpaka na DCI Fred amekwambia wacha kulialia ovyo hapo, na wewe bado unaendelea tu kulialia ovyo ovyo. Hmm? Tunataka tusaidiane, nataka tusaidiane, tujue venye Senior Dave atapatikana, tujue whereabout of Senior Dave. Saizi mimi nafurahia at least naona DCI Fred akiwa kwa ground akijaribu kufanya 1 2 3. Najua all shall be well. All shall be well and I have faith. I have faith that all shall be well. Kila kitu itakuwa sawa na mambo yote itakuwa ni shwari tu kabisa kabisa. So ile kitu ambayo iko hapa, DCI Fred, I know you will come across this video. Try to do investigation kwa huyu mwanamke ambaye alikuwanga ni boss wa Alice. Huyu mwanamke ameshikilia pakubwa sana, ameshikilia pakubwa sana kwa hii mambo ya nini? Kwa hii mambo ya nini ya kupotea kwa Senior Dave. Sasa mimi I was suggesting ikiwezekana tu kabisa, kwa sababu tunajua kuze, ndio huyu Senior Dave akuje kupotea, kuna wale masuspect ambao tunajaribu kujaribu kuangalia na kuwatazamia kwa umbali sana, cause yule boss wa Alice, former boss wa Alice ndio alikuwa akuja apatane na Senior Dave, na sijui ni kwa nini hiyo kitu haiguziliwi sana. Nataka hapo ndio nataka DCI Fred vile umekuja jaribu kuguza hapa sana. Huyu boss wa former boss wa Alice alikuwa apatane na Senior Dave na aliweza kufika mpaka kwa ground. Najua hivyo aliweza kufika mpaka kwa ground. Hmm? Na juu already walikuwa wamesha discuss na Senior Dave wapatane ili Senior Dave aweze kumuongelesha ama waongee na Senior Dave concerning huyo Alice. So alikuwa amekuja na alikuwa amekuja kama amejihami kwa sababu alikuwa anajua anakuja wapi. So please when you do investigation DCI Fred, please try kuguza pia huyu mwanamke, aangaliwe tu kabisa, aangaliwe kabisa kabisa kabisa, aangaliwe kabisa. Na huyu wa father pia, huyu wa father pia ajaribu kuangaliwa pia, cause tunaangalia, tunajaribu kuangalia both sides, tunaangalia pande hii na pande ingine, at least tujaribu kujua shida iko pande gani na ni wapi ambapo hii mambo yote imeweza kulalia.
Hivyo ndio tunataka, na niliwaambia vizuri sana mkiwa pale wakina Wambui, mkiwa na nyinyi wote staff yote ya Senior Dave. Niliwaambia vizuri sana, always mkuwe alert, mkuwe alert kabisa. Saizi mambo imechemka kabisa, nataka kuambia hivyo, mambo imechemka. Mkiwa hata hapo kwa studio, you know what you are supposed to do. Don't do any mistake yenye inaweza leta harm kwa mambo kwa kazi na kwa maisha yenu pia nyinyi mkiwa pale kwa kazi, kwa sababu unaweza fanya ka mistake tu hivi kidogo, karibu kila kitu na kawaharibia mpaka hata nyinyi kazi yenu. So try to work hard, muhakikisha ya kwamba kila kitu iko sawa, mambo yote itakuwa sawa. Ndio hata Senior Dave akikuja asianze kusema tu mbona hii haikufanya hivi, haikufanya hivi. Sasa example, nataka tukupeane example mzuri. Kuna hii headline mlikuwa mmeweka sijui ati sijui senior Dave amekufa na nini na Champe. Sasa Senior Dave ametoka kwenye ametoka, Mungu amemleta mpaka kwa studio, alafu akuja apatana na kitu kama hiyo ati Senior Dave amekufa. Try to rectify those headlines. Mimi niko hapa niwaambie at least vitu kama hizo mjaribu kutengeneza tengeneza, mjaribu kutengeneza tengeneza, mambo ikuwe iko sawa. Alafu vitu zingine zenye mnajaribu kuziweka pale, zingine mnajaribu kupatia devil a chance, na siwadanganyi, that is like trying to give the devil a chance, ni kupitia kwa maneno yenye mnaweka wapi, mnaweka pale. So try to avoid those words, wekeni mbali, weka headline yenye mafans watafuatilia, cause hakuna fan wa Senior Dave mwenye hampendi. Mafans wenye wanajua wote wana follow Senior Dave, wanapenda Senior Dave, they like watching what Senior Dave is doing and they are eagerly waiting to see what is happening on the ground. Wanataka kujua nini inaendelea, Senior Dave ako wapi, anaendelea namna gani. So each and every video yenye una upload unaweka pale kwa YouTube, ina make sense kwa fan, kwa sababu anataka kuiona. Kwa hivyo ukipotosha tu kitu kidogo hivi, pia umeconfuse huyu fan mwenye ana watch video, Na unamuupset pia. So try to look on both sides, eh? Try to look on both sides, upande wa job na upande wa mafans. Mafans ni wa muhimu sana, ndio sababu pia sometimes natakanga kuwatetea, natakanga kuwatetea. Weka caption yenye inaelekana na reality pale kwa ground and all shall be well. Na ile kitu ambayo iko hapa, niliwaambia nyinyi muombe. I told you people to pray. Sitaki hapo kwa studio ati mkuwa tu mmekaa tu hivi ati mko hivi ati mnangojea tu masimu ama mnangojea vile kitu itakuwa. Ngojeni chenye mnangojea, kama mnaomba Mungu awasaidie, awatengeneze njia katika hii mambo yenye inaendelea. And all shall be well. Mimi naamini na nimekuwa nikiamini. That's why I've been trying hard my best on my side to make sure that all is working well. Everything is working well. Na naomba tu Senior Dave akitoka huko ndani, tafadhali Senior Dave akitoka huko ndani akuje wapatane na Riaga, akuje accomplish chenye aliambiwa, akuje accomplish chenye aliambiwa. Ndio sasa hizi vitu zingine hizi sarakasi ziwache kushinda zikifuatafuata kila wakati, hii mashida imetokea, hii mashida imetokea, hii mashida imetokea. Mnakumbuka wakati wa Wangole, hmm? That's why kunapata hizi mashida zikizidi kutokea tokea, kwa sababu kuna mission Senior Dave haku accomplish hiyo ya 200,000. That mission haikuwa accomplished, ilikatikia kwa barabara, haikuwa accomplished. So it will be good ikuje imalizike, na pia tuanze mwanzo mpya na mambo mapya bila vikwazo, bila hizi sarakasi zote na nini na nini, kwa sababu manzee tunaumianga sana, tunaumia sana na watu wanaumia sana tunapoona mashida zikiingia kila wakati, kila wakati, kila wakati. Tumetoka huku tumekuja huku, mashida zinaingia kila wakati. We really feel bad and bad and bad. Tuna feel vibaya, vibaya tu kabisa, tena vibaya. That's why tunakaa tukiomba mambo mazuri kuwa inatokea kila wakati. Senior Dave penye yako, Mungu amlinde, amtende makubwa, yani maadui wenye wamemzingira wote wasione nafasi ya kumdhuru hata kidogo, wasione nafasi ya kumguza hata kidogo. Yaani Mungu awafunike tu macho kabisa na watawanye kwa njia saba hao maadui wa Senior Dave, awatawanya kwa njia saba, kila yeye apitiange tu peke, kimbia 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 kimbia. Hmm? Hmm? Kwa sababu saizi unapata mtu hata feel, yani mtu huna amani, kwa sababu utakuwaje na amani kama your brother ako pale anasuffer, anapitia katika hali ngumu? So ile kitu nataka kusema, Kwa ufupi tafadhali, DCI Fred, try wa uulize Champe penye alipigiwa, penye aliona Senior Dave akitolewa nguo, hapo penye aliona akitolewa nguo, try kuingia kwa hizo majia, mkiinvestigate please kwa hizo majia, it will be of good help. Alafu kitu ingine ambayo iko hapa ni ya kwamba hao wanawake wenye nimesema wote, boss wa former boss wa Alice na huyu mwanamke mwingine, hao wote pia inafaa wajaribu kureachiwa out 'cause hawa hii information ina lean kwa hao sana sana, those people ina lean kwa hao sana sana, and I know that all shall be well, mambo yote itakuwa sawa. Alafu nilikuwa nimesikia ukiitisha pia unaitisha pia security pia, at least pia wajaribu mjaribu kusaidiana na wao, itakuwa ni vizuri sana cause this case inahitaji pia a hand of help, msaidiane na mambo yote itakuwa sawa. Otherwise mimi nasema DCI Fred, Mungu akuzidi azidi kukuongoza, kukulinda, kukupigania na zaidi ya yote azidi kukuonyesha njia yenye utapitia kwenda kuokoa Senior Dave, akupatie mwangaza zaidi, akumulikie sana penye unaingia mpaka uweze kufikia Senior Dave. And all I know that God is going to protect Senior Dave and is protecting him, na anatengeneza njia katika mambo yote ambayo anapitia saizi, na hakuna kitu yoyote ambayo itaweza kumtendekea. Nakumbuka Danieli wakati alitupwa kwenye tundu la simba, Danieli Mungu aliweza kumlinda. Maadui wa Danieli, Wale ambao walikuwa wanatarajia Danieli akufe, Danieli aishe, at that time walibaki vinywa wazi wakati waliona Danieli akitoka. Kwa hiyo mpaka mfalme mwenyewe alisema kweli Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli. Kama amerushwa kwenye hiyo tundu ya simba na hajakufa, Mungu wa Danieli na simba walikuwa na njaa, si hata hawakuwa na njaa, si hata hawakuwa na njaa, lakini Mungu akafanya wale simba, yani akafanya Danieli akakuwa rafiki wa wale simba wakiwa pale kwenye shimo ama kwenye tundu la simba, akawafanya kushiba mpaka walikuwa na uramba hivi wakiwa kwenye pale, na hivyo hivyo ndio Mungu ataweza kuzuia Senior Dave kwenye maadui zake, ataweza kufunga hawa maadui macho wasione Senior Dave mpaka Senior Dave atoke akiwa mshindi pale, hmm? Na wale wote ambao wamechukua Senior Dave kumwingiza katika hii shida, hao ndio wataweza kuangamiza na hawa simba wataumaumwa, watakuwa wanachukuliwa hata kama bado hawajafika chini kwa ground, wanachukuliwa hivyo kwa hewa, wanakuliwa kabisa, wanaisha kabisa, kwa sababu Senior Dave is a chosen one. Senior Dave is a chosen one and nothing can happen to him since God is for him. Hmm? And when God is for us, no one can be against us. Oh. No one can be against us. Oh. Hakuna mwenye anaweza kuwa against us. Hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja. Let's continue praying for Senior Dave. Tunajua is in safe hands, safe place. Mungu anamprotect kabisa kwa sababu yeye anampenda. So guys, kama huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe kwa YouTube channel. Alafu kitu ingine, kama huja ring notification bell, make sure umering yo. Mimi nakujanga hapa ili niweze kuadvise na kama kuna mahali kuna mistake nanyorosha. Napendanga kunyorosha na napendanga amani, napendanga upendo. Na guys, tafadhali, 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 wenye mko kwa studio, mwenye mko kwa studio, akina Elvo, nyinyi wote ya Wamboi, eh? Dante, nyinyi mko hapo kwa studio, ombeni, ombeni na msijaribu kufungulia mtu yoyote kwa hiyo studio, hata akuwe ni nani, eh? Kama si mtu mwenye analeta msaada kwa hiyo studio, msijaribu kufungulia mtu yoyote. Saizi ni wakati wa mapepo, mashetani kuzunguka. Wengine wanatumika kukuja kwa studio kuja kuharibu, wengine wanatumika wajifanye ni kama wao ndio Senior Dave wakuja hapo, hmm? Tafadhali, hiyo ni warning. Chungeni sana, msifungulie mtu yoyote pale kwa studio mwenye atakuja tu ati oh, ati mimi sijui nimeitanishwa na Senior Dave, sijui mimi ni nani na nani wa Senior Dave. Please stop that for the sake of Senior Dave, for the sake of Senior Dave and for the sake of your life. So nyinyi wenyewe pia, na tuzidi kuombea mpaka Champe kwenye hiyo station yenye yako awache kulialia pia kama mwanamke hapo. Champe, umeniboa sana kwa hiyo kulialia kama mwanamke hapo, shindo kulialia hapo, kipiga nduru kama mwanamke hapo. Don't give the devil a chance. Usipatie devil a chance hata kidogo, kwa sababu hiyo kukua weak Ni kuonyesha ya kwamba devil anampatia chance ya kuendelea kufight senior Dave. Pray. Ambia Mungu ni asante. Ndio hao walinipiga lakini hawakuniangamiza. Hmm? Nipatie uponyaji wa dharura na ulinde senior Dave penye yako na umuondoe katika hizi mikono za maadui. Hmm? Mungu azidi kutenda jambo. Si kulia lia ovyo ovyo ati oh, unalia, umebebwa unalia, unawekwa chini unalia, unajaribu kusimamishwa unalia. Lakini sasa mikono hiyo mikono yenye anasema inapiga iko na uchungu, ndio hiyo mikono inafunga mpaka tai juu kwa roof, ati tunataka kujinyonga. Hiyo ujinga wachana nayo. Champe, stop that nonsense. Stop that nonsense. Hiyo mambo ya kushinda tukusema tunataka kujinyonga, tunataka kujiua, ati huru jue. Hiyo mambo hatutaki kusikia hapa. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho wa kujiua ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho wa kifo ishindwe katika jina la Yesu. Hakuna kifo ambayo inapatikana hapa hata moja, hata moja, hata moja. Kama Mungu amekuondoa kutoka mikono ya waadui, unataka kuja kujimaliza hapa, ni kuonyesha, unataka kuonyesha Mungu nini? Champe, what do you want to show God? Unataka kuonyesha Mungu yeye ajui na ndiye amekuokoa kutoka kwa mikono ya hao maadui. Yenye tunajua pia Mungu ataweza kumuokoa Senior Dave kutoka mikononi mwao vile alikuokoa. So stop that nonsense ya kushinda kusema tunataka kujiua, na Mungu atatenda mambo makubwa. So guys, let's continue praying, let's continue putting Senior Dave in prayers, na tuzidi zaidi kuamini katika ya kwamba mambo yote itakuwa sawa tukiwa pamoja na Mungu. So kama huja like, huja comment, huja subscribe, huja ring notification bell, make sure you like, comment and ring the notification bell. Lastly, una subscribe hapo hivyo na tunasonga mbele. Thank you so much guys for watching.